Bana, mji una mambo mengi sana. Huu mji una mambo mengi sana ya kustajabisha na ya kufurahisha pia. Bana, siku kadhaa nyuma bwana DC Mwijaku ambaye anajiita DC wa Insta, Mwijaku bwana ameonekana kwenda kuchukua fomu za uspika. Kama unavyojua sasa hivi kuna joto kali sana la uspika na kila mtu, watu ni wengi sana, matukio ni mengi sana katika joto la uspika na watu ni wengi sana ambao wamejitokeza kwenda kuchukua fomu. Yaani imekuwa kama trend fulani hivi kwa sababu yani wanaenda watu ambao tayari unaona kabisa kwamba yani mbona kama hivi, yani kama na wewe unashawishika, kumbe hata mimi naweza kwenda kuchukua, iko hivyo. Watu ni wengi sana ambao wamejitokeza. Lakini miongoni mwa watu ambao wamejitokeza bwana Mwijaku ni mmojawapo wa watu ambao wametrend sana katika swala la kwenda kuchukua fomu. Mwijaku ametrend sana katika swala la kwenda kuchukua fomu, iko hivyo. Watu wameuliza sana, watu wamecomment sana, watu wamedoubt sana, lakini hivyo bwana ndo kaenda kachukua fomu na hivyo kaingia kwenye kinyang'anyiro cha katika watu ambao huenda ikaja ikatokea wakaingia katika bunge na kuanza kulihutubia bunge kama speaker. Oh, ukizaliwa Bongo raha sana. Raha kama hizi bwana, nchi zingine wanazitamani hawazipati, tunazipata Bongo tu. Nchi ambayo iliyobarikiwa kila kitu, imebarikiwa mali, imebarikiwa amani, imebarikiwa furaha. Iko hivyo. Tuna enjoy sana na nchi yetu. Bana, hiyo sio issue. Issue iko kwamba mwanadada Hamisa Mobetto yani amedhamiria na ana imani kabisa kwamba huenda kaka yake Mwijaku akawa ni mmojawapo katika watu ambao wanaweza kafanikiwa kuingia katika bunge kama speaker. Kupitia Instagram yake dada yetu Hamisa Mobetto amemuombea kwa Mungu bwana Mwijaku kwamba nakuombea kwa Mungu. Amereply post ya Mwijaku ambayo inamuonyesha yupo katika ofisi za kuchukua fomu na kuandika kwamba kamtag Mwijaku, then kaandika kwamba kaka yangu Mwijaku nakuombea kwa Mungu, nakuombea kaka yangu kipenzi. Then akaweka emoji za mikono kumwombea, akaweka emoji za love kumaanisha upendo, anampenda kaka yake, yani iko hivyo. Kwa hiyo huenda Hamisa Mobetto ana imani kabisa kwamba Mwijaku anaweza akawa ni mmoja katika watu ambao wanaweza wakaibuka na ushindi wa kinyang'anyiro hichi cha uspika. Ngoja tuone, maana wanakuambia maisha bahati. Huenda akawa na bahati akajikuta kwamba hivyo kapigwa kura mara kaingia mjengoni. Hem, tukae tusubiri bana. Sisi kama Digital Magazine tunakusihi, futa kiti chako, kaa, tazama mbele, angalia spika anayekuja, huenda akawa Mwijaku, au unaonaje? Bana, iko hivyo, tusubiri tuone ni nani bwana atakuwa spika wa kuliendesha bunge la Tanzania. Si unajua lazima wakae chini, lazima watafakari na lazima waangalie kwamba ni mtu gani sahihi. Wenyewe wanajua, watajua kuchagua, itajulikana ni nani. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.